Yaani ladha ile ya mbwa na binadamu kuna utofauti?
Sikusikia ladha yoyote. Kwanza nilikuwa naogopa, nilikuwa nafanya tu kwa sababu ya pesa. Sikusikia ladha yoyote, sababu yule ni mbwa, mimi ni binadamu, different.
Hisia yani kwamba labda haufeel chochote.
Sifili kitu, nitafili vipi nafanya mapenzi na mnyama, mimi ni binadamu? Huwezi kufili chochote, ni mbwa, mimi ni binadamu. Yeah. Kwa hiyo hilo ndio tukio ambalo nilifanya kubwa, ambalo mwenyewe nilishangaa kwa nini nilifanya. Mpaka leo najiuliza, mimi nilifanya kweli mapenzi na mbwa? Kwa hiyo mpaka leo naona mtu ajabu vile, kama mimi siogopagi kitu. Na roho fulani ambayo ninayo, yani siogopi kwa sababu nimefanya vitu vingi sana kwenye maisha yangu, vingi vya kutisha. Kwa hiyo siogopi. Mtu akifanya jizaro zake kinitukana, namwangalia, naambia ni wewe. Naweza kufanya tukio moja ambalo huwezi kuzani kama nimekufanyia hicho kitu. The way nilivyo kwamba huyu kidogo niko hivi, lakini mimi na sijui nizungumzie vipi. Yeah.
Umeniambia kwamba umepitia vitu vingi vikubwa vingine vya kutisha tofauti na hilo tukio la mbwa. Unaweza kujaribu kushare na sisi tukio lingine lolote ambalo tofauti na hilo la mbwa?
Tukio lingine ambalo nilishare la kuniumiza, siku moja nilikuwa najiandaa kwenda kujiuza. Nilipokuwa najiandaa kwenda kujiuza, nikavaa nguo zangu za nimevaa pensi fupi, nimevaa na ki top cha kung'aa na pochi yangu, nikaa naenda kujiuza. Sasa sehemu ambayo nilikuwa nakaa kulikuwa na wauni wengi sana, nikaa naenda kujiuza. Sasa kuna mtu nikakutana naye akawa amenitaka kimapenzi, akaniambia wewe, mimi nakutaka kimapenzi. Nikamwambia mimi sitaki kwa sababu hela yako ndogo, alikuwa na shilingi 5,000, mimi siwezi. Akawa ananiforce kwa nguvu. Katika kuforce force akanishika pochi yangu, akachukua pochi yangu anataka kuniibia. Anataka kuniibia, mimi nikavuta pochi, nikamsukuma. Kumbe mtu alikuwa na kisu, akanichoma kwenye bega langu hapa. Kwa hiyo kwenye bega langu hapa nina alama ya kisu. Kwa hiyo aliponichoma mimi damu zikawa kile kisu kikakaa hapa. Kwa hiyo nikaa napata shida sana kuugulia maumivu yangu ya kile kisu. Baada hapo nikaa nimepoteza damu nyingi sana. Kuna mtu akaja akanifunga hapa, akanipeleka hospitali, nikatibiwa kule. Kwa hiyo nikaa nimepata shida nyingi sana kwa sababu ya hichi kidonda. Palikuwa pakubwa sana, kisu kile alinichoma kisu. Kwa hiyo ndio changamoto yangu nyingine ambayo naikumbuka kwenye maisha yangu, na hizo ndio changamoto ambazo mimi nimekutana nazo kubwa ambazo sitokuja kusahau kwenye maisha yangu.